Ya, leo tunaanzia kwa Jawadi. Jawadi yuko zake ofisini, ila ghafla anasikia mlango unagongwa. Kiki kiki, akaamua sasa kuenda kufungua ule mlango. Kati anafungua ule mlango bana, alikuwa ni bibie mrembo Fei Karam. Fei Karam akamwambia hivi, Jawadi, utanishangaa ama utaniruhusu niingie ndani? Jawadi, umenielewa ninachokwambia? Utanishangaa ama utaniruhusu niingie ndani? Mwisho wa siku Jawadi akaona sio mbaya amkaribishe ndani. Akamfungulia mlango, kisha bibie yule Fei akaingia ndani. Bibi kwa madano ko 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 analia. Sasa yule bibi akafika pale akamwambia, nimefurahi sana kukuona Jawadi. Ni muda mrefu hatujaweza kukaa mimi na wewe tukaongea. Ila kuna jambo fupi nataka nikwambie kwamba hivi, ulivyotengana na mimi ulidhani sitaweza kuishi peke yangu. Sasa nimeweza. Nimeweza kujihimili mwenyewe na kujitathmini mwenyewe. Jawadi, mimi tena sio mtumwa wako. Umenishindwa Jawadi. Sasa wakati anaongea maneno, huyu bwana Jawadi alikuwa anamtazama kweli bibi kama anamisi sana, yani kama mtu mwenye fisi anaiona nyama. Mshikaji Jawadi mwisho wa siku ikabidi amkumbatie bibi kwa nguvu mno. Naye bibi akaona sio mbaya, naye akubali kumkumbatia bwana Jawadi. Kisha Jawadi na huyu bibi wakakumbatiana. Ila bwana Jawadi akawa anasema hivi, Fei, nimekumisi sana. Tafadhali Fei, naomba unisamehe yale yote niliyokufanyia. Fei, nakupenda sana, nimekumisi. Naye Fei akawa anafurahia lile kumbato, akawa naye anafurahia. Ila mwisho siku bibi akabidi tu achanishe na bwana Jawadi, huku akamwambia hivi, Jawadi, inatosha. Jawadi, inatosha, huku akiwa na macho ya aibu. Ila mwisho wa siku bibi ghafla tu akambadilishia sura na huku akaanza kutabasamu. Akamwambia sasa sikiliza Jawadi, kwanza toa hii mikono yako. Akamshusha chini ile mikono taratibu, akaiweka ile mikono chini. Bwana Jawadi akamuelewa yule bibi ni nini anachotaka kufanya. Mwisho wa siku bibi yule akamwambia, sikiliza Jawadi, mimi kukusamea wewe nishakusamea muda mrefu, ila jua fika mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja. Mimi sasa ni mchumba wa mtu Jawadi, sahau mimi na wewe kuwa pamoja. Bwana Jawadi alishangaa sana kusikia ile maneno, ila bibi alizidi kugongelea misumari kwamba mimi na wewe Jawadi never and ever kuwa pamoja. Mwisho wa siku bibi akaondoka, ila bwana Jawadi akamwambia, sikiliza, najua kabisa wewe bado ni mdogo sana, huwezi kuelewa haya ninachomaanisha. Bibi alibaki kwenye mlango akiwa anamsikiliza Jawadi ni nini anataka kuendelea kusema, ila hakuelewa kwa nini Jawadi amesema vile.